Habari mai. Asante sana. Vale be Malava mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Muli moyo. Murio muno. Asante sana. Nimefika kama nimechelewa kidogo, lakini mumbele nimewasili tu asubuhi hii kutoka safari ya Algeria na London. Nimefika nyumbani kubadilisha na kuja hapa. Nashukuru sana sana ndugu yangu Faruk, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCS, waheshimiwa wananchi, waheshimiwa ndugu zetu walemavu ambao mmekuja kuchangiwa, na mjue disability is not inability. Kila mtu ana kipawa yake. In fact, nyinyi watu walemavu mnatakana kuitwa people with special skills, because to live in your condition you need the will and the skills to live. So tunawashukuru sana. Pia nawashukuru watarajiwa wetu wa bunge. Many were called, few are chosen. Mko wengi, wao wananchi watatuchagulia mmoja wenu, na ule mtachagua ndiye tutafanya kazi na yeye. Leo ni siku ya muhimu sana kwenyu ndugu zetu wa hapa Malava ambao mnaishi na upungufu mbalimbali. Msijione kama muko chini ya rada ya nchi. Nyinyi ni kama kila mtu yeyote. Hata mimi nina ndugu yangu mbunge wa Westlands amechaguliwa mara tatu. Alikuwa mcheza kandanda, alikuwa kama hao vijana wamecheza hapa, na vile wangu alisema any one of us anaweza kuweka kwa hiyo hali. Yeye alikuwa anaenda nyumbani jioni, akavamiwa na majambazi, wakapiga yeye risasi, wakarudisha yeye kutoka mcheza kandanda to a wheelchair. But he never gave up. Amechaguliwa Nairobi mara ngapi? Tatu. So leo tukiwa hapa ni kuambiana kwamba kila jamii inaonekana ustaarabu wake vile inashughulikia mambo ya wananchi wake ambao wanahitaji special attention, wakiwa kina mama, wakiwa walemavu, wakiwa watu wenye akili punguani. Hakuna jamii inaweza kufukuza mtu kama huyo kutoka jamii au kufungia kwa nyumba kama wageni wamekuja. Lazima kila mtu apewe nafasi ya kucheza nafasi yake katika maisha. Hata nyinyi mkiwa hapa mna watoto, si ndio? Watoto wenu hawana condition yenu, because these conditions are personal to the individual. Pia tukiwa hapa Malava, nenya khusaya bakabarasi bamukhwasi befwe kwamba khwama khale enywe khukendanga fwesi, khwama khale enywe khukholelanga ekasi alala. Tulikuwa hapa na rafiki yangu mkubwa Soita Shitanda, aliwakilisha hii constituency kwa miaka mingi. Tulikuwa na yeye chama kimoja, baadaye wakaunda chama ingine ya New Ford Kenya, lakini urafiki yetu ilikuwa kama urafiki inaweza kuwa. Hii hoteli yake hapa tumekaa hapa mara mingi sana, kwake hapa Butali tumekaa sana, tulisaidiana na yeye kuleta hii kiwanda ya sukari na tulifanya kazi sana na yeye. Leo tukiwa hapa ni kuwarai ndugu zetu hapa Malava. Mimi nimekuwa bunge, nilikuwa na mbunge wenu anaitwa Joshua Angatia, nikakuwa na Soita Shitanda, nikakuwa na Malulu Injendi, Na hapo mbeleni tukiwa watoto tulikuwa tunaona kina Werangai, Mzee Nabwera wakifanya kazi ya wananchi. Na hawa viongozi wenu wote wamekuwa watu wa heshima. Hata huyu mama yuko hapa, tulikuwa naye kwa Senate, alikuwa nominated na chama cha ODM, huyu mama Shionga. Tukafanya kazi na yeye vizuri sana, na viongozi wenu wote hapa. Ile kitu nawaomba kwanza, sisi kama jamii zinazokaa region hii lazima tuungane, lazima tutembee pamoja, lazima tujue destiny yetu, hali yetu ya kesho imeshikana. Tusiwe na lugha ya kusema watu ya Bungoma, watu ya Kakamega, watu ya Vihiga, watu ya Busia, watu ya Trans Nzoia. Sisi zote ni jamii moja. Mumesikia Faruku akisema Wakalenjin wako hapa juu. Hapa Bungoma tuko na constituency moja Mount Elgon ambayo ni ya Wakalenjin, na tunakaa pamoja vizuri sana, tunafanya kazi pamoja. Ile kitu hatutaki kuona katika nchi yetu ni ukabila uanze kuboromosha nchi yetu. Kila mtu lazima awe na nafasi na haki ya kutembea, kuuza sera zake na kuweka makikati ambayo anataka kifanyike. Saa hizi nikija natoka kwa Kimani Ichung'wah hapo Kikuyu, na nimepata jirani ya baba yake mwenye atazikwa Jumatatu, ni mtu kutoka hapa Ingo. Wanapakana hivi, wakikosa chumvi wanaombana. Na hiyo ndio Kenya tunataka, ndio Kenya tunapenda. Nyinyi Wakabarasi mnakuanga watu wa msimamo sana. Mkabarasi akisema mambo itafanyika, inafanyika. Akisema haifanyiki, haifanyiki. Juzi nilikuja hapa kwa boma ya mzee moja, mama sio alikuwa huko, tukaongea mambo mingi na ikakuwa vile ilikuwa. Na tunataka tuangalie mbele, kwa sababu uongozi ni kitu cha muhimu sana katika jamii, hata kwa boma. Kama mama hamuheshimu baba, baba hamuheshimu mama, anaingia anachukua ng'ombe yenye mama huwa analinda, anaenda kuuza bila mama kujua. Hiyo ni kukosa heshima kwa boma. Watoto watakuwa wabaya kama mama na baba hawaheshimiane. Ndio tunataka kuwaomba sisi kama viongozi wenu, nenywe mmanyile bandu befwe khukhusia kiongozi mpaka mwosie munafasi niyo Rais Ruto alimo, namwe niye Weta alimo, niyo Musalia alimo, niyo Oparanya alimo, wangwe bali inyuma bakhulondilekho. It is not easy. Ukienda mahali yenye wanachukua mtu tamu hii, tamu ijayo wanafukuza, tamu hii, tamu ijayo wanafukuza. Wanakuanga na upungufu wa kuwa na maendeleo, wanakuwa na upungufu ya watu kushirikiana kwa sababu ya bahati nasibu, the money of the box kila wakati. Lakini tukiwa na mwelekeo, tuseme tunatoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Sisi pia kama jamii tunahitaji kufika pale wengine wamefika. Hiyo safari lazima tutembee zote. Mimi huwa nasema mimi si mtu ambaye anapenda ubinafsi. Kama kuna kitu kizuri ndugu yangu akipata, nitajiona nimepata. Wewe ukipata nitafurahi kwa sababu wewe ni ndugu yangu au dada yangu. It is not a do or die, it is not enmity. Lakini tunasema tuliamua kura iliyopita kwamba sisi kama region, kama jamii tumefanya kazi na wenzetu kutoka region zingine miaka mingi. Mzee Muliro, Mzee Nabwera hapa, Mzee Osogo, Mzee Otiende, Mzee Mudavadi, Kina Mwangale walifanya kazi, wengine na Kenyatta, wengine wakaja wakafanya na Mzee Moi. Sisi tukasimama na Mzee Kibaki, nikawa waziri wake wa kigeni, tukasukuma gurudumu. Uhuru alikuja baada ya Kibaki, akasahau region yetu kabisa. Na nyinyi mnajua kweli rongo. Kwa miaka 10 alikuwa president, alitembelea Western less than 3 times. Region yetu yote ilikuwa na waziri mmoja in 10 years, Eugene Wamalwa. Wengine walikuwa wanaonea kwa Viusasa, wengine walikuwa wananuzia tumbali. Hii serikali imekuja, si serikali ya Rais William Ruto, ni serikali yetu, kwa sababu tulipigana, tulichangia, tukaileta pamoja. Our president is just but one who is the first among equals. Na yeye huwa anajiona hivyo. Ndio mmeona kwa miaka 3 ametembelea region yetu hii mara mingi kuliko marais wote wanne waliopita mbele yake. Amekuwa hapa, amekuwa Bungoma, amekuwa Trans Nzoia, amekuwa kila mahali. Hapa Malava tumekuwa, na hivi karibuni tunarudi, kwa sababu hii barabara ya kutoka Malaba town kwenda Samisi mpaka ifike kwa Wangwe huko, tuliweka pesa kwa budget, na mimi ndio kuweka hiyo sahihi, na hiyo kandarasi imepeanwa, contractor amechaguliwa. Sasa ni kuja kuanza kazi ili nyinyi pia mtembee kwa lami mkifanya biashara yenu, mkienda huko kwa Wanyala na mkipita hivyo mpaka kwa Dorof mpaka Bungoma. Hiyo ni kazi ambayo inafanywa na serikali. Tulizungumza mambo ya maji hapa, tulizungumza mambo ya ile barabara inatokea hapa town kuelekea kwa Malulu Injendi ikienda hivyo, na mambo mengine mengi. Hii barabara ya Webuye Kakamega kwa miaka mingi ilikuwa haipitiki. Ilikuwa ukiwa hapa Webuye lazima uende Bungoma upitie Mumias ndio ufike Kakamega haraka. Ikatengenezwa, sasa iko sawa. Hii barabara kubwa ya kuelekea Eldoret Malaba inaenda kupigwa dual carriage, iwe na leni tatu upande huu, leni tatu upande huu, magari haikutani, ili tupunguze watu kufa hapo Kaburengu, vile tumepoteza watu wengi sana. Saa zingine unapata matrela yamerundikana kutoka Malaba mpaka Turbo, kilomita karibu 65. Hiyo itakuwa mambo ya historia. Na hii maendeleo yote inakuja kama sisi kama wananchi tunashirikiana na serikali. Saa hizi ukienda Kakamega town, majeshi wamekuja wanajenga hospitali yenye ilianzishwa na Mheshimiwa Oparanya, ikafika katikati ikafifia. Sasa wanajeshi wako hapo wanajenga, tunaenda kuwa na level 6 hospital hapo Kakamega. Hapa Bungoma pia level 6 ingine inajengwa. Sasa you guys will be spoiled for choice. Ukiwa mgonjwa, ukienda MTRH Eldoret unapata matibabu. Ukienda hapo Bungoma, ukienda Kakamega, all the professionals will be there wa kukusaidia kwa matibabu ya hali ya juu kwa bei nafuu kupitia kwa SHA na zingine ambazo zinasaidia. Hii ndiyo kazi inafanyika hapa kwetu. Lakini bandu befwe balukha khwenyile akhurakho liloko, okha khusimile akhurakho liloko, omukhasi nenya khuloba ata wasala bana bakhufwana kabisa nobira abundu onza ino omwana wa fulani nabola ali umundu ino omuchili. Kabechanga sa kario bandu befwe. Nono efwe khwenya khumusaye enywe mube positive thinking, yani khwimana nekhuloma khuli khulakhola sino, we do exactly that. Nekhukhenya ta nekhubola, lakini sisi tunawaambia vile tulivyo, nafasi yetu haijawahi kuwa mzuri kufika juu na tukalie kiti kubwa kuliko saizi. Haijawahi kuwa. Ukiangalia katika serikali ya Mzee Kenyatta, hakuna Mluhya alikaribia hapo, walikuwa wanakaa pembeni. Ukiangalia serikali ya Mzee Moi, Mzee kina Mwangale, Mzee Burudi walikuwa wanapewa kazi ya kando kando. Ukiangalia serikali zilizofuata, lakini saa hizi tuko hapo ndani. Papa wa Roma yuko hapo, Musalia yuko hapo, Oparanya yuko hapo, and if we pull together, hakuna kitu itatushinda. Cha kwanza ni kuambiana nyinyi wenyewe kwamba lazima tuwe na kiu ya uongozi. Omanye omundu khakona khono omukhasi namwe omuchili, wakhamubolela omukhasi kanula sawulila samanyakho sina nisyo tawe. Omo omukhasi kanula akhureba ali kanulanga kumwiba ama kanulanga linanasi, hawezi kujua. Lazima muwe na hamu ndio mpate hii kitu. Mzee Muliro alikuwa anatuambia engisa, baka barasi mumanyile engisa, mumanyile engisa, engisa ye bwami, ekhile engisa ye kamalwa, ekhile engisa ye kamabele, ekhile engisa ye nyama, ate ekhile engisa ye mukhasi, engisa ye bwami. Lazima mube nende engisa neliekomba mbefwefwe khwenya khukhole khuriena. Kwanza khube sindu silala, tuungane kabisa. Jamii zote ziko hapa, Wateso, Wasabaot, Wakalenjin, Wakikuyu, wale wote wanakaa hapa ni Wakenya kama sisi. Tuungane tuwe kitu kimoja. Jambo ya pili, tutafute marafiki, kwa sababu hata tukipiga kura kama Waluhya, mundu humundu peke yetu kikatiba hatuwezi kufika. Unahitaji kaunti 24, unahitaji 50% plus 1. Sasa hata tukiwa 22% ya population, hiyo haiwezi fika 50%. Tupande hapa mlima, tushike marafiki. Tuteremuke hapa kwa Lake Victoria, tushikane na mzee Raila, kwa sababu sisi pia tulisimama na yeye. Si mnajua watu wetu walipigia mzee Jaramogi, wakapigia Raila, wakapigia tena, wakapigia tena, wakapigia tena. Bahati yenyewe ndiyo haikusimama. So ukituma mtu kutafutia bibi, bibi akubali na kuja asikusalie mtoto, huwezi kumblame yeye. Hiyo ndiyo bahati haikusimama. Sasa sisi tutateremuka kwa mzee Raila tuseme urafiki yetu vile tumetembea pamoja na fwesi khukendele khalala ta mama inywe omanyilele noli nomusecha womunju mala silo engose mukaze kabisa niye kumukhono kukhola ta ali darling icha unjakale omwakale bulayi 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 awulile akone ape kamairiro paka sibuyi oli busya ewe nawe mayi ingoso yakhukhayile omulanga darling wesina khwakale inyanga eyo inja unjakalekho nakhubolela ali cha wisirire khwisisi kanyalikhana kweli lazima niye wakala yesi akhwakale ta efwe khwayakala bandu bakali sana sana nono sayi fwesi nafasi yefwe khukhwakala ekheicha lakini nafasi ino musaya omusakhulu Kenyatta aruka miaka 15, Moi aruka 24, Kibaki aruka 10, Uhuru aruka 10. Let's not make an exception for President Ruto. Na yamale 10 nga namala awapapa we Roma ali busao. Semwawulile ta khulakenda fwesi. Yani bwamine muli nabwo oboza oli barana elamu ne baraya elamu, ng'ona esikuli iyo ne baraya esikuli, ng'ona sino ne bang'ona. So fwesi khwichalala kabisa nga nekhusukuma 2027 Rais Ruto anyole two term ne khwanja fwesi lukendo lwefwe 2032 bosi balachichukha busa across the escarpment beche bakhuunge mkono. Nono enywe bamayi, bubwami ne buli simbi owulila sa bulayi, bubwami ne buli simbi okenda sa nende kamani, eh? Niyo oli sa obola sa oli ifwe nibo khulio. Yes. So musaya fwesi khwiche munafasi ng'eneyi, anafasi ng'eneyi ilecha kabali khuwulilisiana khukendela alala. Hapa Malava mnajua tulipoteza rafiki yangu Malulu Injendi. Malulu Injendi alikuwa rafiki yangu sana, hata huko bunge marafiki zangu kina Wangwe, kijana yangu Mugabe walikuwa wanajua Malulu tulikuwa rafiki. Si tulikuja tukafanya harambee kubwa sana hapa kwa Catholic Church, tukapanga mipango ya kesho, ya kesho kutwa, ya kesho, lakini mambo ya Mungu haiwezi kujulikana. Mungu akamchukua, na tunasema we thank God for giving us Malulu Injendi and the times we lived with him. But having happened the way it did, lazima tuende kwa kura tuchague anayemrithi. Na sisi kama Kenya Kwanza, na hapo nyuma kama zile miseto ingine tulikuwa nayo, mnamkumbuka 2013 mimi nilichaguliwa kama senator Bungoma, koti ikasema sikuchaguliwa vizuri. Kama mseto wa kodi zote tukakuja pamoja, Wiper, ODM, Ford Kenya, tukasema kiti ilikuwa ya Ford Kenya, Ford Kenya ilete mtu aendelee kuchukua kiti. Nikasimama hapo, niliwanyorosha au sikuwanyorosha? Bandu batimangazana bakwana bafulia chama busa khwabirira. Sasa hii kiti ilikuwa ya ANC na tumeketi kama viongozi, ANC na UDA wamekuja pamoja. Sisi kama Ford Kenya, nimekuwa na watu wengi walitaka kusimama kwa Ford Kenya. Hata tukakuja kwa mzee mmoja hapa, sijui anaitwa nani, tukakaa kwa boma yake, tukazungumza mambo mingi, tukakubaliana. Lakini vile tumekubaliana kama uongozi zote katika mseto wa Kenya Kwanza na broad base, tuna support candidate wa chama yenye ilikuwa na hii kiti, na hiyo ilikuwa ni ANC, na sasa ANC na UDA ni kitu moja. Kwa hivyo candidate wetu atakotoka kwa hiyo chama. Na baliza bana befwe bora chakhola kazi mala aendele nende kazi niyo Soita kakhola, niyo Angatia kakhola, niyo Werangai kakhola, niyo Anaswa kakhola, twende mbele. Kwa sababu leo ni siku yenu ya walemavu, mimi nimekuja pia kuwasaidia kuchangia vile wenzangu wamefanya. Faruka ameniambia mambo ya shule, mimi pia nitawajengea darasa moja. So wakati yeye anakuja kujenga yake, wanaanzisha darasa mbili, yake ya Faruku na ya Papa wa Roma. Pili, wakati nililand kutoka London nikapigia president nikamwambia nakuja hapa, akasema Malava hao ni majirani zangu, hao ni marafiki zangu, hao ni watu yangu, nimefika huko mara mingi. Hata mnakumbuka tulikuwa hapa Tande tukizika Soita Shitanda, tulikuwa zote. Akasema yeye hawezi kuachwa nyuma, kama tunachangia ndugu zetu hawa, yeye pia atatuma mchango yake. Mnaupokea? Mnaupokea? Na nikirudi nimwambie nini? Nimwambie nini? Nimwambie nini? 10 bila break, sio? Si nimesikia mama wakisema hapa mambo ya round round, unajua hiyo mambo, nasikia huyo mama akisema ya pili ndio mzuri zaidi.
Lakini kwa sababu mimi si mama, siwezi kujua hiyo. Mama ndio anajua hiyo sana. Nataka sasa niwaletee mchango ya rais wetu, na nikirudi nitamwambia haraka iwezekanavyo tukuje kulaunch hii barabara, kwa sababu contractor tayari amepewa contract ya kuja kuanza hii kazi. Ni mobilization na pesa iko kwa budget ya kutosha ili tumalize hii kazi. Nani ndiye anasimamia? Huyo muungwana. Rais wetu amewatumia hawa ndugu zetu shilingi milioni 3. Nyinyi mnasema 2, yeye amesema 3. Mambo ni mangapi? Amewatumia shilingi milioni 3. Na Papa wa Roma amewaletea shilingi 500,000. Yote ni shilingi milioni 3 ndizo hizo na 500,000. Mala ne muchinyola bandu base muchirumikhile bulayi. Noli ne biasara byo yakhaba noli nende estock ya 5,000, ukipata 5,000 inaongezeka na kuwa 10,000. Mukhanyola nekolobo cha musilambole mbosilakho sesinomekho likhuwa, hapana, hiyo pesa ifanye kazi. Nikimaliza, wacha niite vijana wetu ambao wanataka kusimama kura hapa, wakuje mbele wote. Wote ni vijana wetu, wote balinda ndala. Huyu wakili ni mtoto ya rafiki yangu, nilifanya kazi na baba yake, yeye anataka hii kiti. Huyu Ndakwa tumetembea na yeye akiwa MCA hapa, tukipiga siasa hapa Malava kwa muda mrefu. Wote kwangu wamefika, tumeketi, tumeongea. Huyu muungwana Simon Kangwana, yeye tunamuona leo, lakini ni mtoto yetu, si ndio? Huyu kijana anafanya kazi na mimi kule bunge, ni kijana ya rafiki yetu hayati Malulu Injendi. Sasa ile ninawaomba, nimekuja hapa kama wakili anaongea. Politics is about interest, about numbers. Nyinyi kama vijana wetu mjitolee kwa roho safi. Usipopata leo, kesho pia ni siku. Mkiingia uwanjani, mcheze mchezo as a friendly team. Those you are fighting against are not on this life, they are elsewhere. So kama ni mmoja wenu atashinda, sisi zote tutamuunga mkono. Papa wa Roma atakuja hapa kukaa hapa na nyinyi after nomination. Kama ni busa tutakunywa pamoja. Kama ni kuku tutakula pamoja. Ile kitu mimi sinachukia ni ile chang'aa na vitu zingine, lakini busa tutakunywa pamoja. Na yule mmechagua, wengine wote msimame nyuma yake, ili tusukume hii gurudumu tupate mbunge ambaye atarudi katika bunge kukalia kiti cha Malulu Injendi. Hiyo kiti tangu Malulu akufe sijaona mbunge akikalia hapo, inangojea tu mtu ya Malava. Alafu tusukume gurudumu. Nikisema order, tunajua Malava pia iko hapo. Sawa sawa. Baroka alisema leo nisiseme kizungu, nawaambia tu vijana, many were called but few were chosen. Whoever will be chosen will be one of us. There's always the next time for everybody. Mulio munoko?